Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati matatu tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Uncle Shamte. Uncle Shamte bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti picha ambayo inamuonesha Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Na Uncle Shamte tunafahamu ni mmoja kati ya watu ambao wana penda sana Diamond Platnumz apate jiko, Diamond Platnumz awe na mke, aoe, atulie. Na moja kati ya mwanamke ambaye pia Uncle Shamte anamkubali sana ni Zuchu. Kama hivyo kutokana na kwamba Uncle Shamte amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanamkubali sana Zuchu kwa kumwandikia maneno yale positive, na hasa linapokuja swala lake pamoja na Diamond Platnumz. Alikuwa Zuchu akionekana amecheza wimbo wote na Diamond, Uncle Shamte anakuja kuandika pale wapendao nao, sijui baba na mama, sijui nini nini, unajua zile. Kwa hiyo ni mtu fulani hivi ambaye kiukweli anakubali sana, anamkubali sana Zuchu na anakubali Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wawe ni couple, waoane, watulizane ndani. Sasa Uncle Shamte baada ya Zuchu kuwa ameposti picha kwenye akaunti yake ya Instagram kule kwenye Insta story, picha kadhaa ambazo zinamuonesha akiwa yeye pamoja na Diamond Platnumz. Uncle Shamte pia amekuja kuziposti hizo picha hapa, alafu hakuandika caption yoyote ile. Na naona hapa Zuchu akaja akalike kwamba amependa sana na anamkubali pia Uncle Shamte, kuona Uncle Shamte bwana anapenda maendeleo kutoka kwa Zuchu, au sio? Ya, anapenda Zuchu apate familia yake na nini kutoka kwa Diamond Platnumz. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba he, kiki tena familia imeshaanza. Kwa sasa kwamba nimecheka jamani, eti kiki. Na tunafahamu Romy Jons pia kupitia akaunti yake Instagram ameweza naye kuposti picha ambayo inamuonesha Zuchu akiwa na Diamond Platnumz, alafu akaweza kuandika kwa Kiarabu, lakini ukitranslate pale ikaja kwa Kiingereza basi anasema please marry each other. Asa please marry each other. Maana yake anaomba kina Diamond Platnumz pamoja na Zuchu basi waweze kuoana, wafunge ndoa, wawe mke na mume. Huyu akaja akasema kwamba hii ndo kapo ya mwaka 2022, anajiita Wina Mamani. Anasema kwamba hii ndo kapo ya 2022. Huyu akaja akasema kwamba wapi, hakuna kama Zari the Boss Lady kwa kweli. Yaani Diamond Platnumz atazunguka kote lakini hakuna kama Zari the Boss Lady. Sasa kwamba kwa sasa ni Zuchu shombo ya bosi, nampenda Zari lakini ni mkubwa sana huku kwa Mondi. Lakini hakuwa anamaanisha shombo ya bosi. Sasa yeye ameandika shombo ya bosi lakini akaonyesha kwamba kwa sasa ni Zuchu chombo ya bosi. Huyu hapa akaja akasema kwamba kwa kweli hii couple ni moto na ikubali sana. Sasa kwamba asante Uncle Shamte kwa kukubali couple. Kwa sababu kwamba mimi nawapenda kiukweli kweli. Moja kati ya vitu pia ambavyo Uncle Shamte hakushiriki. Alishiriki nadhani mara moja sana. Yaani hakuikazia mkazo ni ule ubalozi wa Airtel ambao Diamond Platnumz alikuwa anaenda kuupokea, alafu Mama Dangote akawa anasema kwamba ni ndoa, wanaenda kufunga ndoa sijui nini nini. Uncle Shamte kiukweli hakujihusisha sana na hicho kitu. Kwa hiyo inavyoonekana Uncle Shamte pia hizi zambi ndogo ndogo anaepukana nazo sana. Anaepukana nazo, anataka Diamond Platnumz apate jiko kiukweli kweli. Kwa sababu kwamba anawapenda sana kiukweli. Anajiita Salma Ali. Huyu hapa anajiita Konikos. Akaja akasema kwamba hasa hii picha walipiga saa ngapi? Maana kaka bosi alipanda ndege kwenda London baada ya kuoa. Okay. Walipiga zamani jamani. Kwa sababu hizi picha Zuchu aliposti bado Diamond yuko Tanzania. Diamond pia aliposti picha kama hizi ambazo zimeonyesha yuko kwenye hiyo kanzu. Mama Dangote pia aliweza kuziposti, Diamond alikuwa Tanzania. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mtoto na anawaka sana huyu. Kwa sababu kwamba au basi jamani, ila mashallah. Kwa sababu kwamba kuna watu wanapata tabu kuwaona hivi. Yeah, of course watu wanawatania sana, mara Zuchu ana sura mbaya, mara sijui ni nini, mara sijui ni nini, lakini ni yake na yeye pia amekubali hilo swala sawa, lakini ni yake, mumuache. Kwa sababu kwamba mashallah nimekupenda kwa kweli Uncle Shamte. Kwa sababu kwamba Zuchu ni mbaya tu, yani kajifunga shungi sasa hivi utadhani amefanana na jamani, ita amekuwa kama panya.
Sasa kwamba Mungu wangu, mwita mtu kweli panya. Kwa sababu kwamba Zuchu ni kazuri kapole na kanatulia, Simba muoe tu huyu binti maana wanaendana sana. Mwingine sasa kwamba mashallah anawapenda so beautiful. Mwingine akaja akasema pia sasa kwamba mmeanza muhaho tena wakati tumefunga jamani. Ya maana yake anawaambia familia Diamond Platnumz kwamba mmeanza muhaho tena wakati tumefunga. Sasa kama mashallah mkivaa stala mnapendeza sana ise. Sasa kwamba anasema kwamba kama waumini kweli jibu bwana. Kwa sababu kwamba napokea mwaliko wa sikukuu jamani. Kwa sababu kwamba mjomba kama mjomba. Sasa ni nani tukubishie? Kwa sababu kwamba hivi jamani ni kweli kabisa hamtaki watu wale pilau la harusi. Ajitokeze mwanaume yoyote basi aje DM tuyajenge. Mwingine sasa kwamba waoane tu jamani. Uncle, you are the best of the best. Sasa kwamba alhamdulillah. Kwa sababu kwamba my favorite singer. Kwa sababu kwamba muoe tu jamani, I love them most. Kwa sababu kwamba kwa nini mlitupiga na kitu kizito kichwani Uncle Shamte? Uncle Shamte, kwa nini mlitupiga na kitu kizito kichwani? So ni kuhusiana na ile Diamond kusema anaoa kumbe hola. Huyo mwingine akaja akasema mashallah. Huyo mwingine akaja akasemaje huyo? Sawa Uncle Shamte, hujawaleta bado. Kwa sababu kwamba kapu yenye nguvu mjini. Shamte, you are the voice of reason in the family. Cheza kama wewe. Kwa sababu kwamba so humble dear. Anasema kwamba have to choose this girl. She will be a good housewife. Kwa sababu kwamba mwanamke anatakiwa kuwa hivi kwa mumewe. Yaani mwanamke analegea na kaaibu fulani hivi kadogo pichani. Sio unatoa macho kama nini. Anasema kwamba mtoto wa Unguja bwana kaleleka. Mwingine anasema kwamba ipo siku Zuchu, kwamba hilo pozi Zuchu analipenda na mishavu yake kama paka jizi. Kwa sababu kwamba ni sasa hivi bwana hamwezi kudanganya kwa chochote, maana tushajua kuwa mnapenda sana mambo ya kiki. Kwa sababu kwamba dada wa taifa nimerudi kwa umbea. Wote karibu kwenye app yangu meifollow, okay. Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.